Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kufanyika uchaguzi huru na haki nchini Mali baada ya kuteuliwa kwa serikali mpya wiki iliyopita kufuatia mapinduzi ya pili ya kijeshi. Wengi kati ya wajumbe 15 wa baraza hilo wamesema wanajeshi wasishiriki kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Februari mwakani, wakisisitiza juu ya haja ya kuhakikisha ni uchaguzi huru na wa kuaminika. Mkutano wa Baraza la Usalama umefanyika wakati mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, El Ghassim Mwane, kutoa wito wa kuwepo uungwaji mkono wa nguvu kutoka jumuiya ya kimataifa wakati usalama unapungua nchini humo na hali ya kibinadamu ni mbaya. Jeshi la Senegal limesema limewakamata waasi kadhaa wenye makazi yao katika jimbo la kusini la Casamance nchini humo kutokana na kampeni mpya ya kupambana na wanaotaka kujitenga zilizoanza tarehe 31 mwezi uliopita. Luteni Kanali Matthew Diogaye Sene, kamanda wa kikosi cha jeshi katika jimbo hilo, amesema wanajeshi wawili walijeruhiwa wakati wa operesheni hiyo iliyofanyika kwenye mpaka na Guinea Bissau. Sene hajafafanua ikiwa kuna wapiganaji wanaotaka uhuru wa jimbo hilo wamejeruhiwa au kuuliwa. Vita vya kupigania uhuru wa Casamance ni moja ya mapambano ya zamani yanayoendelea barani Afrika yaliyozuka kwa mara ya kwanza Disemba mwaka 1982 na kusababisha vifo vya maelfu ya raia. Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino hatoshiriki kwenye uchunguzi kuhusiana na vita kali vinavyosababishwa umwagaji damu dhidi ya dawa za kulevya uliopangwa kufanyika na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC. Familia za waathiriwa wameshangilia uamuzi wa kufanyika uchunguzi huo. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameeleza hatua ya kihistoria kuwa mwendesha mashtaka wa ICC kuiomba mahakama hiyo hapo jana kuruhusu uchunguzi kamili wa mauaji katika vita vya kikatili dhidi ya dawa za kulevya ambavyo vilianzishwa na Rais Duterte alipochukua madaraka mwaka 2016. Tangu wakati huo, maafisa wa usalama wa Filipino wamewaua watu 6117 waliodhaniwa kuwa ni walanguzi wa biashara ya dawa za kulevya kwa sababu walipambana vikali. Lakini makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema maafisa wa usalama wamewaua kiholela wanaotuhumiwa kuhusika na dawa za kulevya. Na mlima Etna ulio mkubwa kabisa wa volkano barani Ulaya umelipuka jana usiku ukitoa taswira ya kuvutia kwa wakazi wa mji wa karibu wa Zafferano Etna. Matope ya mto yalikuwa yanaruka hewani na kuonekana mbali katika sehemu za jimbo la Santa Maria della Provvidenza. Taasisi ya kitaifa ya jiolojia ya volkano ya Etna nchini Italia imerekodi milipuko mikubwa iliyosababishwa na gesi na kusikika umbali wa kilomita 45. Etna ni mojawapo ya volkano kubwa tatu za Italia zenye kutokota zaidi, ikiwa ni pamoja na Stromboli kwenye kisiwa cha Sisilia na mlima Vesuvius karibu na Naples ilipolipuka mara ya mwisho 1944.